Baada ya Bruno kupata maradhi ya moyo yanayomfanya kuwa kitandani kwa muda wote, baby mama wake ambaye ni Hilda anataka kumuacha peke yake, yani avunje mahusiano. Ni kitu ambacho kilimuumiza sana Bruno. Bruno anamsihi sana mpenzi wake huyo asiweze kumuacha peke yake kutokana na maradhi ambayo anamsumbua, pengine anahitaji uangalizi wake mkubwa sana. Lakini Hilda anaona hiyo haitowezekana. Katika kupiga stori mbili tatu, Bruno anamkumbushia mpenzi wake zawadi ya gauni aliyomletea, akimsihi baby mama wake alivae siku ya harusi yao. Lakini Hilda naye anaulizia kile ambacho Bruno ameambiwa na daktari. Bruno anaamua kumkwepa kwepa, hataki kumjibu, lakini mwisho wa siku akaamua kumjibu na kumwambia kwamba hakuna kitu kipya, bali ni kusubiri tu kuona kwamba tatizo lake pengine linaweza likapatiwa ufumbuzi huko siku za mbele. Kitu ambacho Hilda anaona kwamba hili litakuwa ni tatizo kubwa sana na haliwezi kutatuliwa hivi karibuni, na yeye anahitaji maisha yaweze kuendelea. Anaamua kumchana Bruno kuwa wavunje mahusiano. Baadaye Bruno anarejea hospitali ambayo huwa anapatiwa matibabu, anakutana na utambulisho wa daktari mpya, Dr. Kambili. Bruno anashangaa kulisikia jina la Kambili, moja kwa moja akahisi pengine asili ya jina hilo ni la Kiswahili, lakini Dr. Kambili anamwambia kuwa jina hilo ni asili ya kabila la Igbo kutoka kule nchini Nigeria. Kwa upande mwingine, katika hospitali hiyo, Dr. Morris ambaye ni meneja hospitali yuko penzini na nesi wake ambaye ni Vela. Wanaamua kuliamsha ofisini bila hata kuogopa, huku baby mama wa Bruno anaamua kufungasha vilago vyake, hataki kabisa kubaki na Bruno. Anarudi kumchana Bruno kwa majonzi na masikitiko makubwa sana, anavua pete ya uchumba. Bruno anabaki na maumivu haelewi, na bahati mbaya anaamua kutonesha kidonda kwa ugonjwa wake wa moyo ambao unamsumbua kwa muda mrefu. Anaamka anajikuta yuko hospitali, anadhani ni baby mama wake ambaye ni Hilda ndiye ambaye amemleta, lakini Dr. Kambili anamwambia ni dereva wake Felix ndiye ambaye amemfikisha hospitali na ambaye amekuwa akimwangalia kwa muda wote huo wa siku mbili. Wakiwa wanapiga stori mbili tatu, Dr. Kambili anamweleza Bruno kuwa yeye yupo kikazi sana, familia yake ipo kijijini. Upande mwingine ni Vela ambaye ameshatibua mambo, yani toka siku ya kwanza aliona dalili ya Dr. Morris na Dr. Kambili kama kuna connection ya mahusiano hivi, lakini akaamua kupotezea. Sasa anaamua kumchezesha Dr. Kambili kuhusu mpangilio wa kazi katika hospitali hiyo kwa lugha ambayo pengine ilikuwa sio rafiki sana kwa Dr. Kambili. Ilimkera sana Dr. Kambili, akaamua kuzifikisha taarifa kwa Dr. Morris ambaye ni meneja hospitali kuhusu tabia ya Vela ambayo amekuwa akimuonyesha. Dr. Kambili na Bruno wanakuwa ni washikaji sana. Wakiwa wanapiga stori mbili tatu, Dr. Kambili anahitaji kufahamu kazi anayofanya Bruno. Bruno anaamua kumchana kwamba yeye ni injinia na amekuwa akifanya kazi hiyo kwa muda mrefu sana. Dr. naye anamchana Bruno kwa pengine asingekuwa daktari basi angekuwa msanii. Asipale Bruno akaomba aimbiwe. Dr. Kambili akachukua majukumu ya kumwimbia Bruno, na moja kati ya kitu ambacho kilimfurahisha sana Bruno. Dr. Morris ambaye yupo penzini na Dr. Kambili pamoja na Vela sasa hivi anamwandaa Dr. Kambili waweze kutoka out. Dr. Kambili katika majukumu yake anamhudumia Bruno, anamwambia kwamba muda sio mrefu atamwacha, atakwenda out na boyfriend wake. Bruno anauliza ni nani huyo ambaye atakuwa ni mwenye bahati ya kuwa na Dr. Kambili, lakini Dr. Kambili anaamua kumficha jina la boyfriend wake. Muda ukazidi kwenda, Dr. Kambili bado yupo tu, hajachomoka. Anapokea simu ya Dr. Morris ambaye ni mpenzi wake na kupanga upya ratiba, huku Bruno anashtuka kutoka usingizini, bado anamuona Dr. Kambili yupo, ndipo akaamua kumchana Bruno kwamba mipango ilienda kombo. Baadaye Dr. Kambili anapitiwa na usingizi pale pale, hajachomoka, ratiba yoyote ya kwenda out ikavurugika. Dr. Kambili katika majukumu yake wanaendelea kupiga story yeye pamoja na Bruno. Bruno anamchana namna ambavyo mchumba wake alimwacha mara baada ya kugundulika na maradhi ya moyo. Katika maongezi, mara ghafla mama yake Bruno anapiga simu, hajui mwanaye yuko wapi. Bruno anaamua kumchana mama yake kwamba yuko hospitali. Mama anafika na kumuona mwanaye, huku Dr. Morris anaumizwa na kitendo cha Dr. Kambili kusitisha mpango wa kutoka naye out, jambo ambalo linamuumiza sana Dr. Morris. Bruno anaamua kumtambulisha Dr. Kambili kwa mama yake. Kumbe tayari mama ashaambiwa kila kitu na Bruno. Mama anakaba kabisa, anafunguka yote aliyoambiwa na Bruno kuhusu Dr. Kambili, kuhusu ukarimu wake ambao amekuwa akimfanyia Bruno siku zote. Dr. Morris na Dr. Kambili mahaba yao ni complicated kinoma. Kambili aridhiki na upendo wa Dr. Morris anaoonyesha, anaenda kulala naye masaa machache tu anaamua kusepa, na mwisho wa siku anaamua kumchana kuwa yupo busy sana na kazi nyingine, jambo ambalo linamkera sana Dr. Kambili. Upande mwingine, mama anaulizia hali ya mwanaye. Dr. Kambili anaamua kumwambia kwamba wamehangaika sana ili wapate matibabu, lakini imeshindikana, na kwamba anahitajika kuwa na moyo mwingine, na isipofanyika hivyo ndani ya mwezi Disemba basi hawezi kutoboa hadi Februari. Mama anaingiwa na wasiwasi, lakini Kambili anaamua kumtuliza. Ghafla mama anaanza kuangua kilio. Siku inayofuata Dr. Kambili anaamua kumfanyisha mazoezi madogo Bruno ya kuweka sawa mwili wake, jambo ambalo linamtia wasiwasi na wivu Dr. Morris ambaye aliwakuta. Anamuita na kumuonya Dr. Kambili kwa kufanya vile, lakini Dr. Kambili anaamua kumchana kwamba yeye ni professional na kwamba amefanikiwa kupata kazi katika hospitali ile kwa sababu amekizi vigezo. Mama kwa jicho lake la tatu anaona Kambili jinsi ambavyo amekuwa akionyesha Upendo wa kumjali sana Bruno. Anaamua kumchana mwanaye kwamba asifiche chochote, amwambie moja kwa moja kwamba anampenda. Lakini jambo ambalo linamfikirisha sana Bruno, anaamini kwamba Kambili yupo katika mahusiano mengine, jambo ambalo mama anaona sio sababu ya Bruno kushindwa kumwambia. Huku Dr. Morris na Vela wameshazoea kufanya mapenzi ofisini. Sasa ghafla mama yake Bruno anaingia kwa kumuita Dr. Morris akamuone Bruno hali yake imebadilika. Baadaye mama anaamua kumchana Dr. Kambili kuhusu mahusiano yake na Dr. Morris kwa sababu anaamini kila ambacho alikishuhudia sio salama kwa Dr. Kambili. Dr. Kambili anashangaa mama akajuaje yeye na Morris ni wapenzi. Mama anamchana kuwa Morris anatoka kimapenzi na nesi wake, jambo ambalo Kambili hakuamini kama Morris anaweza kufanya hivyo. Mama kaona amuache. Sasa Dr. Kambili akiwa nyumbani na Dr. Morris, Morris yuko zake washroom, anaanza kufikiria maneno ya bi mkubwa ambaye alikuwa anamwambia, yanamjia kichwani kila mara. Sasa katika kufikiria akaamua kushika simu ya Dr. Morris, ndipo ambapo akakutana na kitu kizito, na hapo ndipo ambapo utata ulianzia. Dr. Kambili hakuelewa licha ya Morris kumwomba msamaha kila kukicha, huku mama anacheza kama Pele. Nia yake ni kuona mwanaye Bruno anakuwa na Dr. Kambili kimahusiano. Analeta maua ambayo Bruno anaamua kumkabidhi Dr. Kambili kama zawadi ya upendo wake. Siku iliyofuata Bruno akaamua kuzungumza kwa vitendo kwa Dr. Kambili kwa kumpiga kisi moja zito na kuthibitisha kuwa in love na yeye. Kumbe sio Bruno tu kuwa na hisia na Dr. Kambili, Kambili naye yupo na hisia za kimapenzi na Bruno. Vela na Morris hawaelewani tena kwa sababu ya picha za utupu za Vela alizoziona Kambili kwenye simu ya Morris. Anaamua kumfukuza ofisini Vela kwa hasira. Dr. Kambili akiwa anaendelea na huduma yake kwa Bruno, anachukuliwa video na nesi na mwisho wa siku zinamfikia Morris. Morris anatumia kigezo hicho kwa kudai atamfikishia mkurugenzi tabia ya Kambili kutoka kimapenzi na mgonjwa. Kambili akamwambia kwamba wala hajali kuhusu hilo. Dr. Morris anamwendea Bruno kumwambia achana na Dr. Kambili kwa sababu yupo naye kimahusiano, lakini kila ambacho alikuwa akiongea Bruno hakumjibu hata neno moja, na hatimaye Dr. Kambili anakubali kuolewa na Bruno. Shela likavaliwa, Bruno akavalishwa suti, jambo likaweza kumalizika. Mara baada ya hafla hiyo kufanyika, wakiwa wako hospitalini kama kawaida, mara ghafla wakajisahau, mapenzi yakanoga, upendo kanoga, mwisho wa siku akatonesha kidonda. Mara ghafla hali ya Bruno ikabadilika, lakini baadaye hali yake inakuja kuwa sawa. Bruno anafanikiwa kupata transfer ya kwenda Lagos kufanyiwa upasuaji, na mwisho wa siku Bruno anapona na kuanza maisha mapya na Kambili kama mke na mume. Movie inaitwa Matters of the Heart, unaweza kuicheki kwa kulink kwenye description hapo. Usisahau kusubscribe.